Mieyusho.
Bwana, leo kwenye mieyusho kama mieyusho, tukammieyusha mwanetu kutoka upande wa pili kule, mti mkavu Kwisa.
Ndio. Nani?
Mzee
Mzee wanajiita mti
Kamanda
kamanda.
kamanda. Sasa kamanda kaletewa mieyusho, mti mkavu kaletewa
Eh.
kaletewa mieyusho, kaletewa mieyusho.
mieyusho, Kwisa kaletewa mieyusho, alafu kajaa, alafu alivyojaa tukaweka kwenye kifua, alafu tukasema walete alia.
Ehe. Eh.
Shwari, habari yako?
Salama, umesema nani?
Steve kutoka Tabata.
Steve kutoka wapi? Steve kutoka Tabata.
Eh.
Ehe, niambie.
Mara mwisho hapo ulimtuma kijana wako BNB, umenisahau?
Nilimtuma kijana wangu BNB aje kufanya nini?
Ulikuwa na shida kipindi kile, na sherehe yako, si ndoa?
Eh, nilikuwa na sherehe yangu mimi.
Eh.
Ehe, nikamtuma BNB aje kufanya nini?
Ulikuwa unahitaji hela, ulikuwa unahitaji cocktail, si umlipe mtu wa cocktail.
Anyways, niambie.
Nakudai ndugu yangu shilingi 880,000.
Nini?
Umeniblock kabisa.
Yaani sijakuelewa kwanza. Nini? Kivipi?
Nakudai 880,000.
Kwa nini?
Ulimtuma BNB siku ile ulikuwa na sherehe yako Masaki, ulikuwa unataka kulipa cocktail, nikampa shilingi 800,000.
Ehe.
Samahani ni wewe kamanda, umeniblock kabisa.
Mimi. Haya, ehe.
Nimeongea mpaka alafu nikawa naongea na jamaa mmoja rafiki yangu Kabulika, kumbe naye ndo staili zako hizo hizo.
Ulivyompa ikawaje? Mimi.
Wewe mwenyewe.
Hivi wewe mimi unanijua au unanisikia? Sijakuelewa kwanza.
Si ndio huko kwenye ICU ndugu yangu, mpaka ofisini kwako napajua.
Haya, ehe, na sababu gani kwanza ya kumtuma mtu wakati mimi mwenyewe naweza nikakupigia kama nimekwama? Na mimi hapa nakufahamia kutoka wapi?
Umeniblock. Umeniblock.
Haya, inakuwaje mtu unampa hela ya design hiyo, mimi mwenyewe hujaconfirm na mimi?
Sasa kwa sababu wewe BNB unamjua au humjui?
Haya, na tangia lini mimi nimwagize mtu mpaka Tabata?
Jamani, wewe kaka, wewe mimi ni mstaarabu, mnakaa mnawasuta watu kwenye vipindi.
Jamani, mimi hivi ngoja nikwambie.
800,000 toka mwaka jana kaka.
Yaani ehe, ngoja nieleze vizuri. Ehe, huyo BNB alikuja akasemaje? Nielekeze tu.
BNB ni kijana wako, sio kijana wangu.
Subiri kwanza, kijana wangu mimi hapa nina watoto wawili. Ukiniambia kijana wangu nashindwa kukuelewa.
Sasa huo ni ubabe kwa sababu
Mimi nina wafanyakazi alafu nina watoto.
mimi nimekupigia kwa sababu mimi nimeongea na Kabulika.
Watoto wangu ndio vijana wangu. Subiri.
Nimeongea na Kabulika akaniambia kwamba bwana huyo ni mtu huwa analipa, usiende polisi. Ni msumbufu lakini huwa analipa.
Kwa nini?
Kabulika akaniambia bwana huyo mtu huwa analipa madeni ila ni msumbufu. Haina haja ya kwenda polisi.
Subiri kwanza taratibu. BNB alikufuata alikwambieje?
Kwamba bwana kamanda ni bosi wangu ana shida.
Ehe.
Nikamwambia sawa, shilingi ngapi anahitaji? Nikamwambia anahitaji kama milioni. Nikamwambia mimi milioni sina.
BNB huyo?
Na niliongea na wewe, sema ulikuwa umelewa.
Ehe.
Ndio maana nikamwambia mimi siwezi kutoa hela, huyu amekunywa pombe.
Mimi.
Akasema huyo ni mzoefu.
Kaka, ngoja nikurahisishie.
Akaambia mzoefu hata kilewa na akili.
Na subiri.
Sasa hivi unaniruka.
Kwa hiyo wewe ukampa shilingi ngapi ile BNB?
Nimempa shilingi 800,000.
Ulimpa kabisa kwa mkono wako mwenyewe.
Na niliongea na wewe, na nikamwambia bwana mbona unaongea na mtu mwenyewe amelewa? Maana unaongea su nini, yani matusi matusi. Nikamwambia bwana huyu mtu kalewa, nampaje hela kalewa?
Na hiyo ni lini? Ni lini?
Kulikuwa na sherehe, mimi umeniblock, nimekutafuta sana mpaka nikatumia namba nyingine. Hii sio namba yangu.
Aisee, maskini ya Mungu. Yaani mpaka nakuonea huruma.
Hii sio namba yangu.
Nisikilize kaka.
Nakusikiliza kaka.
Nikwambie kitu kutoka moyoni.
Niambie.
Yaani kwanza umetapeliwa, alafu umetapeliwa kishizi. Alafu cha pili, ofisini kwangu panajulikana, mimi hapa kupatikana ni rahisi kuliko mtu yoyote unavyojua. Kama ulivyonipata hivi.
Sasa kwa nini umeniblock?
Na hata ungenipigia kwa namba yako.
Kwa nini umeniblock?
Kwanza yani
BNB namba yake naompigia mimi sasa hivi simpati.
haya sawa, ngoja nitakutumia namba ambayo anapatikana, nitakutumia namba ya kaka yake.
Lakini niliongea na wewe, ndio ni shida yangu kwa sababu niliongea na wewe mara ya mwisho kamanda.
Subiri kwanza, ndio maana nakwambiaje, taratibu. Mbona una haraka?
Ukaniambia nije senti hapo. Siwezi kuwa kwa sababu nimekuvumilia sana.
Wewe sikiliza, wewe mbona kama vile ni mtu ambaye umenipigia simu kama kunisanifu, mbona sikuelewi?
Alafu
Wewe haraka yako nini kunipigia simu mimi?
sasa ndo maana
Si kwamba umepiga simu labda unahisi mimi unanidai. Sasa mbona unapayuka? Mimi nataka nikwambieje, uliyempa hela nakupa namba yake inayopatikana, sawa?
sasa
Nakupa namba ya watu wake wote wa karibu na namba mpaka baba yake.
Sawa.
Umpigie yeye, sawa? Yeye mshikane mkono kwa mkono, atakuleta mpaka ofisini kwangu. Ndio itakuwa hatua ya kwanza.
Sawa,
Sababu shida yako si ndio unayo hiyo nini? Hiyo hela unaodai kwamba ulinipa mimi kupitia yeye.
sasa kaka, mimi nimeanza taratibu kwa sababu niliongea na wewe kwa sababu ni kama unani control mimi hela nakudai wewe.
Sasa hata nini? Yaani unatakiwa uitike hili jambo, mbona hata leo linaweza likafanyika?
Sio kufanyika BNB kwa sababu niliongea na wewe.
Wewe mbona sikuelewi au umetumwa?
Kama nimetumwa mimi sawa, lakini haya mambo mnayofanya ya utapeli, alafu wewe unakopa, alafu unakopa sana hela.
Acha habari za kifike basi, usinipigie simu za kipumbavu. Wewe unataka kuongea na mimi au unataka suluhisho?
Kabulika umemkopa Kabulika amesema wewe ni msumbufu kaka, hela yangu huwezi kukaa nayo.
Hapana, wewe sikiliza, hata watu wote unawataja mimi siwafahamu, acha ukubwa na usinipigie simu tena.
Wallahi na kuwapia kaka, hela yangu ukai. Wewe unaitwa kamanda ila.
Fresh Weekend.